Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii na hauja subscribe, tafadhali gusa neno jekundu lililoandikwa subscribe. Neno hilo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama. Usisahau kugusa na alama kengele itakayojitokeza. Na kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. Kwa habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mtangazaji Fred Fidelis maarufu kama Fredwaa leo Juni 12, 2021 amefariki dunia jijini Dar es Salaam. Na chanzo cha kifo chake kimeripotiwa kuwa ni ajali ya gari ambayo ameipata maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam. Fredwaa amewahi kufanyia kazi Times FM jijini Dar es Salaam, Radio Free Africa Mwanza pamoja na Clouds FM jijini Dar es Salaam. Clouds FM pia wamethibitisha taarifa hizi za kifo chake kupitia akaunti yao ya Instagram wakiandika ujumbe unaosema tanzia. Muda mfupi uliopita tumepokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha mtangazaji nguli Fred Fidelis aliyefariki kwa ajali ya gari maeneo ya Kawe, Dar es Salaam. Ni msiba mkubwa kwa familia ya Clouds Media na tasnia ya habari kwa ujumla. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Waka hashtag RIP Energyman, waka hashtag tutaonana baadaye. Huo ndio ujumbe ulioandika Clouds Media. Na katika sehemu ya comment unaweza ukaona hapa kuna Laktisa Junior, yeye kasema mzee wa sindano tano za moto. Lakini kuna huyu anaitwa Elhope 5, yeye kasema je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Da, RIP legend. Hawa wametaja vipindi ambavyo marehemu Fredwaa amewavifanya katika vyombo vya habari enzi za uhai wake. Na wewe unaweza niandikia maoni yako katika sehemu ya comment section, then mimi nitapita nayo na kukumbusha kusubscribe ili usipitwe na habari zingine kupitia chaneli hii ya Abelvil TV. Rest in peace Fredwaa. Rest in peace Fred Fidelis. Kwa majina yangu mimi naitwa Abelvil GZ. See me next time. Bye bye.